Tuna imani na Mheshimiwa Rais kwa sababu alituahidi kujenga makao makuu ya halmashauri, amejenga, ameshamaliza. Aliahidi kujenga vituo vya afya, amejenga, ameshamaliza. Aliahidi kupeleka umeme, amepeleka jimbo zima la Lupembe. Tuna imani na Mheshimiwa Rais, barabara hii atakwenda kuikamilisha. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Lupembe wamenituma pia, pamoja na kutangaza kipande hiki cha kilomita 42, wanashauri pia kutangaza sehemu nyingine ya pili ya kuanzia kule Lupembe ili waje wakutane pale katikati kwa ajili ya ujenzi wa hii barabara iweze kuisha mapema. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wangu wa kijiji cha pale Nyombo, Kidegembye penyewe, Matembwe, Wanginyi, Lupembe Barazani, Mfiriga mpaka Madeke wanahitaji fidia kwa ajili ya maeneo yao. Juzi nilikuwa kwenye Mwenge kule Njombe, nimekuta kazi ya uthamini wa mali unaendelea. Ombi la wananchi wa Lupembe, wanaomba maeneo haya yalipwe fidia mapema ili nyumba zao na mali zao ziweze kuwa na thamani. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuhitimisha hotuba yako baadaye jioni, wapatie matumaini wananchi wa Lupembe. Hii fidia yao italipwa lini? Kwa sababu uthamini unaendelea kule sasa hivi. Lakini la pili pia, nakumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja Lupembe pamoja na waziri aliyepita alikuja Lupembe. Mheshimiwa Ulega ndo bado hujafika Lupembe. Barabara hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi. Nataka niwaombe, barabara hii ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Njombe na mikoa ya nyanda za juu kusini. Hii barabara inaunganisha mpaka Ifakara kule Mlimba kwa ndugu yangu Kunambi mpaka Morogoro kuja hadi Kilosa. Ni barabara muhimu kwa uchumi wa taifa, ni barabara ya kimkoa. Naomba muipe uzito kama mlivyoahidi kwenye bajeti hii, ujenzi uanze mara moja, wana Lupembe wapata hii barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, asante na Mungu abariki sana.